Bwana Ahmed Ally ameweza kutuma ujumbe kwa wanasimba. Anasema wengi tumeumizwa na matokeo ya jana, sio kwa sababu tumepata sare, lakini kuna ubora hatukuona kwenye timu yetu. Poleni wana Lunyasi, hamstahili haya mnayopitia, lakini kuna wakati unalazimika kuyapokea kwa sababu ndo gharama za kupenda mpira. Hatuwezi kujificha kwenye kivuli cha kwamba timu yetu itafanya vizuri milele. Lazima tukubali ya kwamba kuna panda shuka, lazima tupitie. Na wakati mwingine ni muhimu kuyafurahia makosa yako ili ujue wapi uboreshe. Kadri inavyonyesha ndipo tunapoona panapovuja, na hii itatusaidia kuwa bora nyakati zijazo. Maumivu tunayopitia sisi mashabiki na wachezaji wetu wanapitia hayo hayo, kwani hakuna anayependa kuharibu kazi yake. Kwa sasa tuendelee kusimama imara ili tumalize msimu na taji moja kati ya mataji mawili makubwa hapa nchini. Lengo ilikuwa ni kuchukua mataji yote mawili, lakini sasa tutagawana insha Allah, hatuwezi kumaliza msimu patupu. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram unasomeka Ahmed Ally underscore, lakini pia akaambatanisha na picha hiyo ya goalkeeper wa Azam FC na Captain John Raphael Bocco Adebayo. Jana kulikuwa kuna mchezo wa NBC Premier League ambapo raundi ya pili ama Simba waliweza kukutana dhidi ya Azam FC pale Chamazi, ambapo mchezo ulikamilika kwa bao 1-1. Kola akiweza kuitanguliza Azam, lakini baadaye Captain John Raphael Bocco akiweza kusawazisha. Kwa hiyo hadi dakika 90 mambo yakawa ni 1-1. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umepata muda kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba tukutane tena kwa saa mwingine, ila pia nikukumbushe, unaweza kuachia comment yako ili tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.